Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika udondozi wa magazeti asubuhi hii, na nitakaye kusogezea habari kubwa zilizopamba vichwa vya habari vya magazeti yetu ni mimi Juliet Kolangwa. Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Habari yetu kubwa asubuhi hii inamhusu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally. Waandishi wetu wamefanya mahojiano na habari kubwa ambayo tunakuletea ni kwamba kiongozi huyu wa Chama cha Mapinduzi amesema ni haki na ni wajibu wa kiongozi kuikosoa serikali. Hilo na mengine mengi amezungumza nasi. Ukikamata gazeti lako asubuhi hii utapata kujua mtazamo wa kiongozi huyu mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Habari nyingine kubwa tunakuletea katika gazeti letu asubuhi hii, gazeti la Mwananchi, ni kuhusiana na baadhi ya watuhumiwa kufia katika vituo vya polisi, chini ya ulinzi wa polisi, sio vituo vya polisi. Gazeti limekukusanyia matukio ya namna hiyo na nimezungumza na watu mbalimbali kuhusiana na hiki kitu ambacho imeonekana kama trend sasa hivi, watuhumiwa kufia chini ya ulinzi wa polisi. Habari nyingine kubwa katika gazeti letu asubuhi hii inahusu vigogo wa Chadema ambao tunaambiwa sasa kesi yao itaunguruma mfululizo wiki ijayo. Kufahamu mwafaka wa viongozi hawa na namna ambavyo kesi yao itaunguruma, basi unaweza kukamata gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii. Kwa kuwa leo ni Jumamosi, ndani ya gazeti tunakusogezea habari za burudani pamoja na mengine mengi ambayo yamejiri kwenye burudani. Mwananchi inakuletea uchambuzi wa kwa nini basi Tanzania kwa ujumla tunapaswa kumuunga mkono mwanamuziki Diamond Platnumz. Ya mwandishi anatoa sababu kwa nini sasa, pamoja na mambo yote ya Diamond, lakini kwa nini kama taifa, kwa nini kama wananchi tunapaswa kumuunga mkono mwanamuziki Diamond Platnumz. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, labda tuhamie katika gazeti letu dada, gazeti la Citizen. Katika gazeti la Citizen habari kubwa inahusiana na mfuko wa ukimwi, TB na malaria kuipatia matrilioni ya fedha nchi yetu kwa ajili ya kupambana na maradhi hayo, ukimwi, TB na malaria. Mfuko huu Global Fund umetoa trillions and so kwa ajili ya kupambana na maradhi hayo. Ukisoma utafahamu ni kwa namna gani, ni kiasi gani tumepatiwa na jinsi ambavyo pesa hizo nyingi zitakavyotumika. Kingine ambacho kimejiri sana wiki hii ni kuhusiana na kodi ya korosho. Sasa Citizen inakuletea, imezungumza na wakulima ambao wamejipanga kwenda Dodoma kuhakikisha hii kodi ya korosho inakuwa na faida kwao. Ukitaka kuelewa sakata zima la korosho and so, unaweza ukasoma gazeti la Citizen asubuhi hii. Nyingine kubwa ni kuhusiana na kufunguliwa kwa gazeti la Mawio ambalo lilikuwa limeenda kifungoni jana. Gazeti hilo lilishinda kesi na sasa linarudi mtaani. Lakini je, litarudi mtaani moja kwa moja? Kwa sababu baada ya kiunzi hicho pengine kuna kiunzi kingine cha usajili. Ukitaka kufahamu itakuwaje, pia unaweza kusoma gazeti lako la Citizen asubuhi hii. Na katika jarida la Woman ambalo liko ndani ya gazeti la Citizen, unaletewa makala ya wajane ambao wameshinda norms, tunaita nini? Wamevunja miiko, wajane wamevunja miiko na kuonyesha kwa namna gani wanapambana na hali zao. Ya, nadhani nikiweka hivyo inaweza kaeleweka vizuri. Ukisoma ni hadithi nzuri ya kuwapa moyo wajane. Ukisoma utakutana na wajane wanaopambana na hali zao. Labda tukiachana na Citizen sasa tuhamie katika gazeti la beki wa Liverpool ameipa mchongo Taifa Stars. Beki wa Liverpool hata jana alifika hapo ofisini kwetu, yupo nchini. Kwa hiyo Stars imepata dili. Ni dili gani hilo? Soma gazeti la Mwanaspoti. Kuna dili limevuja kati ya kocha wa TP Mazembe na Simba. Unajua Simba sasa hivi baada ya kutokea mgogoro na kocha wao Lechante, sasa kuna kitu kimevuja kati yao na kocha wa ile timu ya TP Mazembe ya Kongo.
Ukisoma Mwananchi utafahamu kwa undani kitu gani kinaendelea kati ya Simba na kocha wa TP Mazembe. Habari nyingine kubwa katika Mwanaspoti ni Singida yaipa Yanga silaha tatu. Silaha gani? Mimi sifahamu, lakini ukisoma gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii utaziona silaha tatu ambazo zimepewa na Singida. Naam, hiyo ni ufupi tu wa habari nyingi, ni ufupi tu habari nyingi ambazo tunazo katika magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini unaweza ukakamata nakala yako kusoma habari kemkem ambazo zimefanyiwa kazi na waandishi mahiri. Nikutakie asubuhi njema, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo ni MCL Digital, lakini pia usiache kutembelea mitandao yetu ya Facebook, Twitter na Instagram.